Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa nianze na hoja zilizotolewa na nyingine tutazijibu kwa maandishi. Nataka niwaambie, Zambia haijafunga mpaka na Tanzania. Narudia tena, Zambia haijafunga mpaka na Tanzania. Na haya siyo maneno yangu. Ninayo barua kutoka kwa waziri wa mambo ya nchi za nje wa Zambia, rafiki yangu mkubwa sana Joseph Malanji, ambaye Mungu amemjalia kujua lugha nyingi. Na hapa Tanzania anazungumza Kinyakyusa, anazungumza Kinyiha, anazungumza Kinyamwanga, na jana na leo tumezungumza kwa Kiswahili. Na nimemuomba nisome barua yake, jambo ambalo si la kawaida. Ameniandikia barua ambayo imefika leo baada ya mazungumzo ya siku mbili, na ananiambia, Your Excellency and dear brother, I have the honor to refer to the excellent bilateral relations between our two countries and recall the strong historical and cultural ties that bind our two nations and persons. It is with regret that I wish to inform you that the government of the Republic of Zambia decided to temporarily impose restrictions on border movement of goods and services across the Nakonde-Tunduma border for an initial period of 5 days. 5 days. I must point out at the outset that this decision was arrived on at in haste due to the unusually high number of COVID-19 cases that were recorded at the border town. The imposition of restrictions is inter alia intended to facilitate for mass screening, contact tracing, and to ensure that various interventions measures are implemented to avoid further spread of the virus from Nakonde to other parts of Zambia. Honorable Minister, Zambia remains committed to implementing the SADC guidelines on the harmonization and the facilitation of cross-border transport operation across the region during the COVID-19 pandemic and the specific provisions for the observance of national regulations and bilateral arrangements. It is for this reason that the government of the Republic of Zambia is desirous to engage with the government of the Republic of Tanzania at all levels in a joint effort towards mitigation against the further spread of the pandemic. To this effect, the multilateral sectoral technical team from Zambia is ready to meet your team at the earliest possible time convenient to yourself to harmonize and implement joint efforts. This is the message from my colleague, the Foreign Minister of Zambia. And I would want to acknowledge this letter and thank him for assisting me to show this parliament and the world that this is the position of Zambia and this is the letter from Zambia of which all of us know. Kwa hiyo hii ndio barua kutoka Zambia. Imeeleza wazi kabisa Zambia haijafunga mpaka, ilichukua hatua kwa siku 5 kusimamisha ile hali ili kukabiliana na hali, na wamerudia kutueleza kwamba kamati ya pamoja ya Tanzania na Zambia zitakutana ili sasa kuweka mambo sawa, huduma zirejee. Nitaka hilo niliseme, na ndio maana nimesema si kawaida kusoma barua hizi, lakini nimemuomba mwenzangu nisome ili wale wasiotutakia mema waelewe. Na mimi niseme kwa Kiingereza, during this time we'll have to learn to suffer many fools.
Kujuza yale ambayo yamejiri katika sehemu hii ya pili ya TBC Radio. Kwa muda sasa kumekuwa na sintofahamu katika mpaka wa Tanzania na Zambia, madereva pamoja na mizigo kukwama kwa siku kadhaa, huku taarifa rasmi za kinachoendelea zikiwa tata. Ines Tobias anatujuza kutoka Songwe.
Ni baadhi ya magari ya mizigo katika mpaka wa Tunduma yakiwa yamepaki hapa kwa ajili ya kusubiri utaratibu kutoka nchi jirani ya Zambia, kama wanaweza wakaruhusu magari hayo yapite ili kupeleka shehena ya mizigo aliyobeba. Madereva hao wa magari haya ya mizigo hadi sasa hawaelewi chochote na wako njia panda.
Nilishtuka kwa sababu ya matumizi kwanza. Kuna gharama hapa unakaa inakukosti kwa sababu kama ningeingia siku mbili, ningekaa siku mbili au ya tatu nikaondoka, at least kidogo ingenisave kimatumizi.
Tunaona ile mchakato wa kuvuka utakuwepo, kwa sababu mpaka tunaambia tumeenda pasipoti, na maana mchakato utakuwa kesho, utaendelea. Tunasikiliza wao hiyo kesho itakuwaje.
Ina maana gari zote zitatoka kwa wakati huu mmoja. Sasa hapo tena sisi tumeishi hapo, hatuelewi itakuwaje.
Maisha ya eneo hili la Tunduma kwa asilimia kubwa yanategemea sana mzunguko wa pesa ya mpaka huu. Wananchi wa hapa ni kama vile wamekwama.
Na isitoshe imeathiri kwa sababu hata majirani zetu au nchi jirani movement imekuwa ni ndogo, yani hawaji.
Wateja hawaji na mizigo hatupati, na ikija inakuwa bei, kwa hiyo hata wateja hawanunui.
Mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela anatilia shaka kutimia kwa mipango ya SADC.
Katika makubaliano yale ya SADC ilikubalika kwamba mizigo na masuala ya vifaa muhimu vipite kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Na hii yote kwa sasa hivi kweli mizigo hiyo haiendi, lakini kwa sababu 70% ya mizigo inayoshushwa pale bandari ya Dar es Salaam inapita hapa kwenda Zambia na nchi zingine kusini ya Tanzania, hiyo inapelekea kufanya tathmini tu ya kawaida kwamba hata kama hatua hizo zimechukuliwa zitakuwa za muda mfupi sana.
Kwa ujumla, maisha yamebadilika kwa kiasi kikubwa kwenye mpaka huu ambao ulikuwa na purukushani nyingi za maisha kwa upande zote mbili, Tanzania na Zambia, na sasa imekuwa dolo kabisa. Ines Tobias, TBC, Songwe.
Shukrani sana Ines Tobias kwa taarifa hiyo. Waziri wa mambo ya nje Profesa Palamagamba Kabudi ametolea ufafanuzi sakata la mpaka wa Tanzania na Zambia. Duru za awali ziliripoti kuwa mpaka huo umefungwa. Profesa Kabudi amesema mambo ni shwari kati ya Tanzania na Zambia.
Zambia haijafunga mpaka na Tanzania. Narudia tena, Zambia haijafunga mpaka na Tanzania. Na haya siyo maneno yangu. Ninayo barua kutoka kwa waziri wa mambo ya nchi za nje wa Zambia, rafiki yangu mkubwa sana Joseph Malanji, ambaye Mungu amemjalia kujua lugha nyingi, na hapa Tanzania anazungumza Kinyakyusa, anazungumza Kinyiha, anazungumza Kinyamwanga, na jana na leo tumezungumza kwa Kiswahili, na nimemuomba nisome barua yake, jambo ambalo si la kawaida. Kwa hiyo hii ndio barua kutoka Zambia, imeeleza wazi kabisa Zambia haijafunga mpaka, ilichukua hatua kwa siku 5 kusimamisha ile hali ili kukabiliana na hali, na wamerudia kutueleza kwamba kamati ya pamoja ya Tanzania na Zambia zitakutana ili sasa kuweka mambo sawa, huduma zirejee. Nataka hilo niliseme, na ndio maana nimesema si kawaida kusoma barua hizi, lakini nimemuomba mwenzangu nisome ili wale wasiotutakia mema waelewe. Na mimi niseme kwa Kiingereza, during this time we'll have to learn to suffer many fools.
Naam, ni waziri wa mambo ya nje Profesa Palamagamba Kabudi akieleza namna ambavyo hali ni shwari kati ya Tanzania na Zambia. Na tuangazie taarifa nyingine. Wananchi katika kitongoji cha Ghana wilayani Ukerewe mkoani Mwanza wameiomba serikali kusaidia huduma ya kituo cha polisi ili kuimarisha ulinzi na usalama, kwa kuwa wakazi wa kisiwa hicho kutokana na mazingira na mwingiliano wa watu katika kisiwa hicho. Kisiwa hicho ambacho kiko maeneo ya mpakani kunakadiriwa kuwa na zaidi ya watu 5,000, wengi wao wakiwa ni wakazi wa muda ambao wanalazimika kutumia zaidi ya saa 3 kupata huduma ya polisi. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika.
Akizungumza na TBC, mwenyekiti wa kitongoji cha Ghana anasema licha ya kuimarika kwa hali ya ulinzi na usalama, uwepo wa kituo cha polisi utaimarisha huduma za kipolisi kisiwani humo.
Ili tupate huduma ya kipolisi kutoka eneo hili ni masaa kuanzia 2:30 ndio mwananchi aweze kupata huduma ya kipolisi. Sasa kama ni masaa 2:30, maana yake nini? Kwamba unakwenda masaa 2:30, yule polisi unarudi naye kufika kwenye eneo la tukio masaa 2:30 yamefika 5:00. Ndio polisi anafika kwenye eneo la nini? La tukio. Yaani wewe mlalamikaji umekwenda kulalamika pale, umekuja na polisi kufika kwenye eneo la tukio masaa 5.
Kuhusu ujenzi wa kituo cha polisi katika kisiwa cha Ghana, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Jumanne Muliro amesema serikali iko tayari wakati wowote kushirikiana na wananchi kuhakikisha kituo hicho kinajengwa.
Sehemu ambayo wananchi wamekuwa mstari wa mbele kuanzisha miradi kama hii, hasa vituo vya polisi ambapo polisi inatoa utaalamu, kwa kweli tumekuwa tukishirikiana nao vizuri na wananchi wa Ghana kwa kutumia wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa serikali za mitaa, lakini tunaye polisi kata pale. Tunawataka waratibu vizuri swala hili, na mimi nikiwa ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza na waahidi tutashirikiana nao michango yao katika kuhakikisha kwamba kituo hiki tunakijenga.
Mkuu wa wilaya ya Ukerewe Cornel Magembe anasema kwa kiasi kikubwa chini ya serikali ya awamu ya tano hali ya usalama katika maeneo ya visiwani imeimarika ikilinganishwa na miaka ya nyuma.
Wananchi wetu hapo walikuwa na shida hapo nyuma kwamba wanavamiwa humo kwenye kazi zao za uvuvi hasa usiku na fedha wanazozipata baadaye wanaporwa. Lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi tumeimarisha hali ya ulinzi na usalama katika wilaya yetu hapa. Sasa hivi hali ni shwari.
Kutoka kisiwani Ghana wilayani Ukerewe, Reginald Masika, TBC.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.